Well, natumaini unaendelea poa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Of course, habari ni nyingi, lakini miongoni mwa story ambazo nimekuja nayo right now ni kuhusiana na Mama Dangote. Mama Dangote bana ashangaza watu wengi sana, ama ameacha watu vinywa wazi baada ya kuposti picha akionekana yuko na vijana wawili, na si mara ya kwanza kuposti hii picha. Of course, huwa anaposti mara kwa mara, lakini yeye anazungumzia kwa habari ya kwamba kila tarehe 12 ya mwezi wa pili huwa ana kitu kikubwa sana ambacho anakikumbukia juu ya hawa vijana ambao wameposti nao picha. Sasa watu wanajiuliza kwamba je, hawa ni vijana wa kina nani? Na hii picha ni picha ambayo imepostiwa Ijumaa ya tarehe 12. Kwa unaona kabisa kila Ijumaa ya tarehe 12. Na kama sikosei, hii si mara ya kwanza. Sijui ni ilikuwa ni mwaka jana pia kwenye tarehe na mwezi kama huu, I don't know, lakini issue kama hiyo pia iliwahi kutokea. Na watu wamekuwa wakijiuliza sana, wanakuwa na maswali sana, inakuwaje Mama Dangote anaposti picha na vijana hawa? Je, ni wakina nani? Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha mawili matatu kuhusiana na hili, lakini pia nitapita hata kwenye upande wa comment ili kuweza kujua hata watu wengine pia wamezungumziaje. Lakini hii ni miongoni mwa story ambayo nimeona ni vema nawe ukaifahamu baada ya huyu mama kuacha watu nje ya panda, kwa sababu unafahamu Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye ana expose mambo yake mengi sana kwenye mtandao wa kijamii, na hata familia yake ama watu wake wengi sana tunawafahamu, lakini kwa huyu hapa imekuwa ni kidogo kuna utofauti. I mean, kwa hawa vijana hajawahi kuwatambulisha hata majina, hatujui tu, hatuwafahamu ni wakina nani. Ndio maana kila mmoja amekuwa na maswali, wengine kwenda mbali zaidi anajiuliza, je, hawa ni wadogo zake Simba ama ni wakina nani? Well, ukitaka kujua undani wa hii story basi kana mimi mwanzo mwisho ili niweze kukujuza mawili matatu. Lakini kabla sijaendelea mbele right now, nikukumbushe tu kama hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, kwa mbele utakutana na alama kengele pia utaibofya. Endelea kutufuatilia kwa update mbalimbali kuhusiana na burudani kwenye mitandao ya kijamii, huwa utazipata hapa hapa endapo tu utaturn on hiyo notification bell. Kwa hiyo baada ya Mama Dangote bana kupost hiyo picha akiwa na vijana wawili katika mavazi yao, ile vazi la nini ile tuseme ni vazi la Kiislamu, sio ni juba tuseme, lakini si picha ambayo imepigwa hivi karibuni, ni picha ya muda kidogo, na ndio maana amezungumza kwa habari ya kwamba kila ikifika tarehe 12 mwezi wa pili huwa kuna jambo ambalo analikumbuka. Aliandika tarehe ya leo 12 mwezi wa pili ina historia kubwa sana na hawa vijana, nadhani haitafutika maishani mwangu, na kila ifikapo tarehe hii ndiyo kumbukumbu yangu. Akamalizia kwa kusema Ijumaa Mbaraka, kwa maana ya kwamba ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Well, ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa hatujajua ni vijana wa aina gani ama hawa ni vijana wana umuhimu gani katika maisha yake. Je, ni ndugu ama ni wakina nani? Kwa sababu ameposti picha kadha wa kadha wakiwa hao vijana na yeye, lakini sehemu nyingine wakiwa hao vijana tu wawili. Ni kitu ambacho kila mmoja anataka kufahamu. Je, ni historia kubwa gani ambayo yuko nayo huyu Mama Dangote na hawa vijana walimsaidia katika nini? Kwa sababu unajua mtu unapomkumbuka mtu na anavyoonekana kuwa na umuhimu sana kwenye maisha yako, jua kwamba kuna kitu ambacho aliwahi kukufanyia wewe kama wewe, na kama sio kukufanyia wewe, basi katika harakati za maisha yako kuna kitu ambacho alishawahi kukifanya kikakugusa kiasi cha kwamba kila ifikapo tarehe hiyo ya mwezi huo unakuwa na kumbukumbu, kwa sababu bila wao labda usingevuka katika hiko ambacho kilikuwa kinakukwamisha na kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo watu wengi sana walitamani kufahamu, je, hawa ni wakina nani? Na hiyo tarehe 12 mwezi wa pili, hawa ni mapacha ndo aliwazaa siku hiyo ama ni vipi? Yani mpaka anakumbukia, kwa sababu wote ni vijana wawili. Alafu anaandika pale tarehe 12 mwezi wa pili, je, ni watoto wa ndugu yake ama ni kitu gani iko? Na anasema kabisa haitofishika maishani mwake, kwa maana ya kwamba ni kumbukumbu yake kila tarehe 12 ya mwezi wa pili. Na ndio maana awali nilikwambia kabisa kwamba si mara ya kwanza, kumbukumbu zangu zinaniambia alishawahi kuposti kitu kama hiki, na hisi ni mwaka jana tarehe 12 ya mwezi wa pili ya mwaka jana alishawahi kuwaposti hao vijana, na hii yani ni picha hii hii. Kwa hiyo huenda kuna jambo ambalo analimaanisha huyu mama, lakini ndio hivyo, kuna mitazamo ya watu tofauti tofauti. Kila mmoja anakuwa anajiuliza kwamba je, hawa vijana ni wakina nani? Mpaka Mama Dangote anasema wana umuhimu sana katika maisha yake. Well, sasa kuna comment hapa, kuna huyu amesema, mama usitake kutuambia tena hao pia ni watoto waliozaa na Uncle Shamte, hatutakuelewa kwa kweli. Sasa huyu anazungumza kwa habari hii kwa maana ya kwamba tangu awe kwenye mahusiano na Uncle Shamte hatujawahi kuona Mama Dangote amebahatika kuzaa na Uncle Shamte, na hata kama aliwahi kuzaa naye basi, na hata kama angezaa naye basi watoto wasingekuwa wakubwa kiasi, kwa sababu hawa ni vijana wakubwa kwa namna ambavyo yanaonekana. Na Inakuwa si rahisi, na ndio maana wanasema kama ulizaa na Uncle Shamte hatutakuelewa kwa kweli, kwa sababu ni jambo gani kidogo unapozungumza kwa habari ya kwamba alizaa na Uncle Shamte, unaona. Lakini mwingine akasema ndio wadogo zake Simba nini, yani anasema kwamba hao ni wadogo zake na Diamond Platnumz ama ni kitu gani hiko ambacho tunakiona? Kwa kila mmoja anatamani kujua. Mwingine akasema unataka kusemaje mama mkubwa? Yani watu hawajamuelewa kwamba hao ni vijana gani, lakini end of the day inatakiwa ufahamu kwamba kila jambo huwa lina wakati wake na sio kila kitu ambacho unapaswa kukijua. Mama Dangote amewaposti, lakini hajataka kuwaelezea kwa undani zaidi, na fikiri ipo siku akiulizwa kuhusiana na hawa vijana atakuja na majibu kamili, ila kwa sasa hivi ngoja tu tumwache. Yeye anasema ni vijana ambao wana umuhimu sana katika maisha yake na hii siku hatoacha kuwakumbuka, lakini watu wanajiuliza, mashabiki wanajiuliza, je, ni wakina nani hawa? Ni watoto wa Uncle Shamte ama ni wadogo zake Simba ama nini? Lakini tunafahamu Mama Diamond ana watoto wawili tu, Esma Platnumz pamoja na Mama Dango, I mean pamoja na Diamond Platnumz. Japo kuwa huyo Esma tu watu bado wana wasiwasi kwamba je, ni mwanae kweli ama ni vipi, kwa sababu kuna issue ambazo hazieleweki eleweki kuhusiana na hizi story na mambo mengine kama hayo, na ndio maana haya yote yanakuja yanatokea. Kwa hiyo ngoja tuangalie jinsi itakavyokuwa, lakini tunafahamu kabisa kwamba Mama Dangote ana mtoto ambaye ni Simba, lakini pamoja na Esma Platnumz. Romy Jons ni mtoto wa mdogo wake, I can say that. Sasa je, hawa vijana wawili ni wakina nani? Wengine wanasema ndio mtoto wa Uncle Shamte, wengine wanasema haje, sijui. Kila mmoja amekuwa na reaction yake tofauti baada ya huyu mama kuendelea kuwazungumza mara kwa mara. Kwa ni swali ambalo watu wengi sana wanajiuliza, je, watakuwa ni vijana wanane ambao Mama Dangote anasema kila tarehe hiyo ya mwezi huu hapo anakuwa anawakumbukia kwa sababu wamekuwa ni watu wa historia kubwa sana katika maisha yake. Je, anawakumbuka kwa mchango upi hasa ambao amemfanyia huyu mama? Unaona, ni miongoni mwa story ambazo zipo nami nikaona ni vema nikujuze, kwa sababu watu wengi sana wa familia hii tunawafahamu, ila hawa watu Mama Dangote akiwaposti hata majina ya kuwatagi tu hatuyaoni, lakini pia hata vitu vingi sana anakuwa hamalizi, anaandika tu hivyo alafu anaacha tu hivyo, anatuacha watu tuwe na maswali mengi sana juu ya hawa vijana wawili kwamba je, watakuwa wakina nani? Na kama alivyosema awali kwamba mambo mengine si ya kuexpose sana, kwa sababu kuna vitu vingine huwa ni vya kuficha, sawa? Kuna vitu vingine ni vya kuficha. Mama Dangote amejitahidi sana kutuambia kila kitu kinachomhusu katika maisha yake, lakini hawa vijana bado hajawazungumzia kiundani zaidi. Sasa hawa vijana wawili katika picha, watu wanajiuliza ni wakina nani? Maana Mama Dangote kwa upande mwingine ana siri nyingi sana anazifichaga mpaka mwisho wa siku ndo utakuta anakuja kuzungumza. Kwa hiyo labda ipo siku atakuja kuzungumza pia kwa habari ya hawa vijana. Ngoja tuendelee kuona itakavyokuwa. Na kuachia wewe kuniambia mtazamo wako, unahisi je, hawa ni vijana ni wakina nani? Ni watoto wa Uncle Shamte? Ni watoto wa Mama Dangote? Ama ni mchango gani ambao wamemfanyia Mama Dangote mpaka kuonekana kuwa watu wa muhimu sana katika maisha yake? Uta drop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.